It's UDOM Ambassador na mimi ni Emma Isaac Sekuba. Kwa mara nyingine tena UDOM Ambassador imefunga safari katika College of Humanities ambapo kunapatikana kozi mbalimbali ikiwepo kozi ya Bachelor of Arts in Fine Arts and Designing. Katika kozi hii wameandaa event kubwa sana ambapo wameipa jina la Picha Zina Sauti, ambapo event hiyo itafanyika katika ukumbi wa Alpha Cafe iliyokuwepo Humanities kuanzia muda ya saa 4 asubuhi mpaka saa 6 usiku siku ya tarehe 14 december 2019. Unaweza kujiuliza nini maana ya Picha Zina Sauti? Tuungane na wadau mbalimbali ili waweze kutoa ufafanuzi juu ya event hiyo.
Mambo vipi? Daniel Susuma hapa. Nafahamika pia kama Di Susuma, kaka mchoraji Chuo Kikuu cha Dodoma, College of Humanities and Social Science. Nipo mwaka wa tatu, Bachelor of Fine Arts and Design. Ya, ni member PAYA na pia ni mwanzilishi wa slogan hii ya Picha Zina Sauti, ambapo leo hii inatumika kama tamasha ambalo litafanyika tarehe 14 Alpha Cafeteria CBSL. Ya, Picha Zina Sauti yani concept ndogo tu kwamba chochote kile ambacho nakikifanya, ambacho wasanii tunakifanya katika muundo ndo picha, na chochote kile unachokiona katika kazi hiyo ya sanaa ndo sauti. Kwa hiyo Picha Zina Sauti ni sanaa ambayo inaongea. Sanaa hii yaweza kuwa ipo katika mfumo wa visual ama performing. So it's a form and content of the artwork ndio inafanya kuwa picha zina sauti.
Mimi naitwa Gerard George Busungu, ni country director wa PAYA, pia ni katibu kwenye event hii ya Picha Zina Sauti. Picha Zina Sauti itaonyesha jinsi gani picha zinavyoweza kuongea visually. Kuna drawings na kuna paintings, zile zinakuwaga zina message ambayo ukiangalia kwa umakini unapata positive message inayoongea na wewe. Siku ya tarehe 14 Jumamosi utaona jinsi picha zinavyoweza kuongea na wewe. Unakaribishwa vile vile kuja kununua. Pia kutakuwa kuna performing arts na vitu vingine vingi kama surprise. Asante.
Naitwa Gabriela Lengejo, nasoma BAFAD, Bachelor of Arts in Fine Arts and Designing, mwaka wa pili. Ni Activities Coordinator wa PAYA. Onyesho la Picha Zina Sauti litakuwa na session mbili, ambayo ya mchana itakuwa inaanza saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni, ambayo itajumuisha maonyesho mbalimbali ya vitu mbalimbali kama vile picha ambazo zimechorwa na wasanii wetu. Pia kutakuwa na photoshoots bure kabisa, na pia hata kama mtu atahitaji kujifunza jinsi ya kuhandle camera na vitu kama hivyo, atakuwa na chance ya kujifunza. Pia kutakuwa na mambo mbalimbali kama ususi ambao pia itakuwa ni bure kabisa bila kutumia pesa yako yoyote. Na onyesho la usiku litaanza saa 2 usiku na litaisha saa 6 usiku, ambao itajumuisha maonyesho ya sanaa mbalimbali kama vile uigizaji, dansa pamoja na kuimba.
Kwa majina naitwa Derrick Godlizen Makundi, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, nachukua kozi ya BCom Procurement mwaka wa tatu. Ni mmoja kati ya waanzilishi wakuu wa The Team. Picha Zina Sauti ni event ambayo tumeandaa kwa lengo la kuonyesha vipaji tofauti tofauti vinavyopatikana katika Chuo cha Dodoma. Event hii itahusisha mambo kama kuchora, kuigiza, kufanya designing, modeling, performance mbalimbali zitakuwepo. Hivyo ningependa kuchukua fursa hii kualika kila mmoja wetu. Itaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni pale nje, na baada ya hapo tutahamia ukumbini kuanzia saa 2 mpaka saa 6 usiku. Hivyo karibuni sana. Asanteni.
Kwa majina naitwa Mariam Saidi Mari, nasoma Fine Art and Designing, niko mwaka wa pili katika College ya Humanities. Tamasha la Picha Zina Sauti lita contain makeup ambapo kutakuwa kuna face painting, pia kutakuwa na free makeup, na kwa wale wote wanaotaka kujifunza makeup, hiyo siku ndio siku yao, wanaweza wakaja wakajifunza, itakuwa ni free kabisa. Karibuni sana.
Naitwa Goodluck David ama Lucky Designer. Mimi ni fashion designer. Kwa katika hii event, category ya fashion design tutakuwa tunafanya visual fashion, kwa maana ya kudisplay kazi za fashion na kushona. Lakini pia tutakuwa tunafanya fashion runway ambapo mamodo wata display kazi kwenye stage na kuzionyesha. Kwa hiyo wote ambao wanapenda kufanya fashion design au modeling tunawaalika kujumuika nasi kusupport fashion, kusupport art kwa ujumla. Kwa hiyo yote ambaye anapenda kufanya fashion au modeling aje kujumuika nasi katika hii event kwa lengo la kusupport fashion na art kwa ujumla. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, Kulike na kucomment YouTube channel yetu ya UDOM Ambassador, maana kuna vitu mbalimbali vinazidi kutokea. Bye.